Poa, Mi naitwa Serena.
Unaitwa nani? Mi naitwa Yasmin Agnes na mi natembea mtaani nikiuliza watu vitu zinawaboo juu vitu zinaboo watu hapa Kenya ni vitu mingi sana. Kama wewe ni kitu gani inakuboo sana?
Mi kitu ni bo.
Eh, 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 ni ufala.
Imagine ukifanyia mtu kitu alafu anakosa kuku appreciate. Hiyo ni nini sasa? Ufala manze. Ah, mi hiyo kitu ni boingi sana. By the way, mnafaa mkuwe mna appreciate watu.
Oh, ehe.
Ni vizuri ku appreciate ama ni aje?
Ni ukweli.
Ah, mi hiyo kitu ni bo.
Okay, Serena hapa anasema kitu mbo ni ule mtu unafanyiwa job na hata huna asante. Sasa hiyo ndio kitu namboo sana. Usisahau kulike, kusubscribe kama Yasmin Agnes, unatufollow. Wewe wakufollow kama nani?
Ah, waende pale Facebook, TikTok, Man Like Hulo ama Serena at 7 Club Billionaires.
Mhm. Mm. Mm. Kabisa, mnaweza mfollow muone pia yeye vitu anafanya. Asante sana. Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Sofia.
Unaitwa Safia. Okay, Safia, mimi naitwa Yasmin Agnes na mimi ni comedian, msanii, content creator, yani nafanya vitu mingi sana. So Safia, natembea nikiuliza watu maswali kama kitu yenye inakuboo sana kwa maisha yako ama hapa Kenya ama hata kwa redio, unaweza niambia ni kitu gani inakuboo sana?
Okay, first of all,
Mm,
nini weight discrimination kwa watu.
mm, mm,
For example, you go somewhere, then people start making comments kukuhusu that the body discrimination vile zinakuanga siku hizi most of the time.
mm, mm, eh,
If you dress this way, they will complain. If you dress that way, they will complain. They always come up with the complaints kuhusu watu.
mm, mm,
I don't really like it because people have different body sizes and anybody can dress the way he or she likes.
mhm, mhm, exactly. Mhm,
Because anyways, unamlisha, unafanyia nini? You don't help her with anything.
ehe,
So you just need to leave people to live their own life, not to discriminate them in any way.
mm, mm. Mm, okay, nimekupata vizuri sana. By the way, hiyo kitu ina happeningi. Ukivaa hii mtu anauza, mbona amevaa hii, labda mtu amevaa kitu yenye inaenda na mwili wake, si ndio?
Yeah.
Uko na kitu kingine unaweza ongezea, Safia?
Another thing, nowadays relationship is siku hizi imegeuka kama like relationship ni benefits.
Mm. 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 Mhm.
Somebody anakuja kwako anaona huyu mtu anakaa akona pesa, I can benefit from her or him.
Mm. Eh, ehe.
So today siku hizi hakunanga things to do with real life. Kupata genuine love, it is a very tricky thing.
Eh, ni ngumu.
Ni ngumu sana cause kila mtu ako tu na kitu anataka gain from the other person.
Mm. Mm.
So I don't think it is a good thing cause maybe unaweza kuja umefurahia umeenda kwa mtu na huyo mtu atakwambia kila kitu cause yeye pia anajua tu amekuja kwangu juu ya hii, mi pia nataka kwake kitu kama hii.
Mhm. Mm. Eh, eh.
Then later you come and start nini, unaanza ku regret.
Mm. Mm.
So we should just be true to ourselves, not to sell ourselves nini, kuja, so hiyo ni kusell yourself.
Mm. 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 Kujiuza.
Hakuna kitu ati, hakuna ati wenye wamejivaa nguo ndogo ndogo amesimama ati nini ndo prostitute.
Mm.
Hiyo pia you just prostitute in another way, but huwezi jua cause wewe umeenda na gain, umeenda kwa mtu juu unataka kugain kitu.
Mm. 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 Mm.
So you need just to be true to yourself.
Ukweli.
Kama ni mapenzi, mapenzi.
Eh, eh.
Kama na hiyo ni hiyo, enda tu hivi hivi, nataka hivi hivi.
Mm.
Tunaweza saidiana, not in the name of love. We should not like tunafaa tuache hizi kunini kujifanya na maneno nini in the name of love, na tuna disrespect that word.
Mm. Mm. Eh. Okay, guys, Safia ameongea point hapa yenye naweza ongezea ingine. Hapa Wakenya wanaona ile kuvaa yenye umevaa, mtu anasema huyu amevaa ni malaya, huyu amevaa. Unapata mtu amevaa nguo ndefu, lakini vitendo vyake, hata ukienda kuangalia vitendo na huyo mtu anavaa nguo fupi, labda hata huyu mwenye anavaa nguo fupi ako sawa.